Kama mnavyofahamu, tuko kwenye Swahili International Tourism Festival. Hili ni kongamano muhimu sana la kutangaza fursa za utalii za nchi yetu. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya kufungua sekta ya utalii, kutangaza vivutio vya utalii vya nchi yetu, na sasa tunapata watalii wengi sana wanakuja kutembelea nchi yetu. Sasa mbali ya kuja kutembelea, lakini kuna uwekezaji unahitajika ufanyike katika nchi yetu. Uwekezaji ambao utaboresha miundombinu ya sekta ya utalii, uwekezaji ambao utawezesha kuwepo na hoteli za kutosha katika sekta ya utalii na mambo yanayoendana na hiyo. Kwa hiyo mkutano huu ni wa kujaribu kukutana na wawekezaji na watu wanaojihusisha na sekta ya utalii, kuwaelezea fursa zilizopo nchini, kuwakaribisha waje washirikiane na sisi kwenye sekta hii ya utalii, lakini vile vile kuwaonyesha incentive ambazo tunazo ambazo zinaweza kuwavutia wao kuja kuwekeza kwenye sekta hii. Kama mnavyofahamu, ukuaji wa sekta hii ulivyo sasa, karibu 25% ya mapato ya kigeni yanatokana na sekta hii ya utalii, lakini bado fursa ni kubwa sana ya uwekezaji na kuvutia watu kuja kuwekeza ili sekta ya utalii iweze kunufaisha zaidi nchi yetu kiuchumi, lakini vile vile kwa maisha ya watu wetu. Tunategemea sekta hii iweze kutoa ajira za kutosha. Ni sekta ambayo tukiitumia vizuri inaweza kutusaidia sana kutoa ajira. Kwa hiyo tunawaita wawekezaji hao waje wawekeze kwenye mahoteli ili kufungua fursa hizo za ajira, lakini vile vile kwenye maeneo mengine.
Na Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tuna swali moja kuhusiana, leo tunaona mmefanya kidogo mazungumzo kuhusiana na uwekezaji. Ninyi kwa research ndogo ambayo mmeifanya, mmeweza kutambua ni changamoto gani kubwa ambayo ina face katika kuwekeza? Kitu gani ambacho kinasababisha sasa?
Mara nyingi watu ukiwasikiliza wanataka kupata uhakika kwamba wanawekeza kwenye eneo ambalo ni salama. Kwamba wakileta mitaji yao eneo hilo ni salama. Mkutano huu tumekuja kuwahakikishia wawekezaji kwamba Tanzania ni eneo salama ambalo wanaweza kuwekeza wakawa na uhakika, wakafanya biashara inayotabirika na wakapata faida.
Na nje ya kuangalia masoko au wawekezaji kutoka nje, vipi mmeandaa mikakati gani katika kuhamasisha wawekezaji wa ndani wa hapa nchini katika kuwekeza kwenye sekta ya utalii?
Mikakati ipo mingi, na kama mmesikiliza vizuri wasilisho la mtu wetu wa TIC ameonyesha unafuu na vivutio vya kimtaji kwamba wawekezaji wa Kitanzania kile kiwango chao cha uwekezaji kimeshushwa ili waweze kuingia kwenye soko hili, lakini kuna vivutio vya kikodi ambavyo wanapewa Watanzania, lakini vile vile serikali imefanya kazi kubwa sana kwenye sekta yetu ya fedha. Benki Kuu imeweka mazingira mazuri ambayo benki zetu sasa zinaweza kuwakopesha Watanzania kwa viwango vya riba ya ambayo inatabirika na ambayo inawawezesha wao kuweza kufanya biashara.
Naitwa Ephraim Balozi Mafuru, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii. Kwanza tuwashukuru sana kwa kuja katika Investment Forum hii ndani ya onesho kubwa kabisa la SITE. Kama ambavyo tumeeleza hapo mwanzo na alivyosema naibu waziri wa Maliasili na Utalii, kwetu sisi kama Bodi ya Utalii ni watekelezaji. Mkakati wa wizara ni kuzalisha mazao ya utalii, kujenga mazingira bora ya kutangaza utalii, lakini pia kuweza kuainisha fursa mbalimbali za uwekezaji na kujenga mazingira bora ya uwekezaji katika sera, katika sekta ya utalii. Kwa hiyo ndani ya site mwaka huu kama mlivyoshuhudia tumepata wanaitwa hosted buyers 124. Na ndani yao hawa kuna wale ambao wamekuja kuangalia fursa za uwekezaji na kuangalia mazao mbalimbali ya utalii yaliyopo katika sekta yetu ya utalii. Mazao ni mengi. Kama ambavyo mnajua, utalii sio tu utalii wa wanyamapori, kuna utalii wa wanyamapori, utalii wa mikutano, kuna utalii wa fukwe, utalii wa michezo, utalii wa mikutano, utalii wa tiba, utalii wa mambo mengi tu. Kwa hiyo tumejipanga kama Bodi ya Utalii, wageni hawa waliokuja baada ya kesho tunawapeleka katika maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania, magharibi mwa Tanzania, pwani ya mashariki Na Zanzibar wakashuhudie mazao mbalimbali ya utalii na fursa za uwekezaji. Kama ambavyo mmeshuhudia leo ni kwamba kuna ambao wanataka wawekeze kwenye mahoteli. Wizara imeshaeleza sera na namna bora ya kuwekeza katika maeneo haya. Viwanja vimetajwa ndani na nje ya hifadhi. Maeneo ya uwekezaji yametajwa. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza na kutoa wito wawekezaji wa ndani na wanaotoka nje ya nchi waweze kuja Tanzania kuwekeza zaidi ili ukuaji wa sekta ya utalii katika idadi ya watalii na katika miundombinu viendane pamoja ili azma ya Mheshimiwa Rais iweze kutimia ya kuongeza idadi ya watalii wengi, lakini pia na mazingira bora ya uwekezaji katika sekta ya utalii. Ndani ya ukumbi huu umeshuhudia mazao mbalimbali yakitangazwa kwamba tunatangaza hifadhi zetu, tunatangaza mazao ya utalii na mikakati mingine ambayo ipo. Tunaenda kuibua mazao mapya ya utalii. Kuna utalii wa utamaduni, utalii wa kihistoria. Kesho utasikia habari nyingine kubwa mjini hapa ambayo tunakwenda kuzalisha zao jingine la kihistoria, kwamba Tanzania imeshiriki kwa namna kubwa sana ya kuweza kuleta ukombozi katika bara la Afrika na nchi zingine. Nyerere Day kutakuwa na story pale kwamba mchango wa Mwalimu katika kuleta mapinduzi ya amani na kuleta maendeleo ya baadhi ya nchi zilizoko katika ukanda wa kusini mwa Afrika.